One thing na natakanga ku encourage watu ni if you are buying a 50 by 100 ama land any, hata tuseme 50 by 100, tumeziongea sana. If you are buying land and you can't make a second trip on your own willingly and it is does not make sense financially to make that trip, forget about that land.
Okay. How so?
This is the reason, eh? Tumesha I've done so many videos and discouraging that, eh? Let's assume umeenda umeona shamba leo, umepelekwa, pengine umelipia ama nini, umeenda na mwenye anauza, and it pains you to go back again personally. Please don't buy that land. Which, because that second trip is the most important, and this video is about that second trip. The second trip ni ile ya unaendanga peke yako kufanya due diligence on the land alone.
Alone.
Either we na mtu wako ama representative. Make sure you have you, hata kama ulipelekwa, now it's usitumie, usiambi, hata usijulishe mwenye anakuuzia. Do not tell anyone that you are going to do any due diligence of that land. You go alone. Kama hauna hiyo time na kama hauna mtu anaweza kufanya hiyo kazi na kama huwezi afford pesa ya kufanya hiyo kazi, sa please, hiyo shamba, chances are it will be a disaster in waiting. Now, one thing, the reason why, na hii hapa ndo inakujanga the importance of the village drunkard. Now when you go back kufanya site visit alone, hapo ndo unapatanga the history of the land, na hii unaipatanga from the chiefs. Unaendanga kwa chief, unaenda kwa local market, unaenda kwa maneighbors, unapata sasa kwa hao village drunkards. Kuna ukiwa kwa shamba, people pass by, haukosangi mtu atapitia, hao ndo unaanzanga kuongea nao story. Eh? Just being the normal human, hata wabuyie kachai muongee. The details you get there, they are so valuable, utashangaa. And make sure hujaongea na mmoja. Don't, usitosheke na information from one person. One place unaweza faa kwenda, ongea na the chief of the area. Chief anakuanga na history ya shamba zenye ziko na dispute, watu wenye wanapigana junior. One of the, especially za succession, one of the first places people go to wakifanya succession za shamba ni kwa chief. So chief anajua land issues kaa zote za hiyo area. Kama hiyo shamba iko na issue, atakuambia mnunulie kachai tu, mpatie kakadhao nini, enda, unaona?
Chai ya kijiji iko expensive, eh.
Kachai kazuri asikie, akupatie heshima, atakupatia kila
Kama radio.
Atakupatia stori zote. Now hiyo sasa ni kupata any information about that piece of land, either bad or good, na kupata the history. Hii ni important kama kutoa green card. Wacha nisikufiche, locals have the green card of the land. Now hao ma village chief na those village drunkards, eh? Hao tunaita a village drunkard can be anyone. It's just that the drunkard has more information than you think.
Yeah,
Junior anashinda kwa club, they associate with almost everyone. Na wanajua nani aliuza shamba na nani ako na pesa, nani walikula pesa yake ya shamba.
True. I agree.
So that person, ukienda hata wamama wa soko, eh? Anyone you can, unajua some people, unaweza shindwa kuongea na drunkard, unaweza shindwa kuongea na chief, talk to neighbors, unaweza shindwa hata kuassess those people, but when you're in the ground, if you spend one day huko ukizunguka, even half a day, chances are utapata so much information there.
True.
Yeah? So kama ni kugongwa, utajua kama unagongwa. Kama hugongwa,
Kama bei iko overpriced au wanajua the normal rates.
That's the second reason why you should go back.
Yeah. Uone kama unagonga.
Yeah, I give you an example. I want to mention names, hata sitaki aone ati ajue ni yeye. There is somewhere I visited, akauziwa 50 by hundreds, akauziwa 1 acre About a million Kenya shillings, almost a million Kenya shillings, 1 acre.
Okay.
Zilikuwa subdivided by a company. Nikiwa job huko, nikaanza kuongea na locals. Akawa nikasikia huko penye tuko, somewhere better than there, near a town, near the center, sasa ka center ka hapo, shamba inaenda na 300K.
Jesu. What? So probably the actual value of that land is 200.
Yeah, na hiyo tu nimepata na wamama wenye walikuwa wananiletea maji.
So amepigwa mara tano.
Eh, amepigwa mara tatu. Si,
No, I mean like if karibu na town ni 300, that means kwenye iko is 200.
Hata sikuwa nimefikiria. Na that's 1 acre.
What?
So now this is from my comment section, bro.
Where?
Comment section.
Yeah.
Someone akaniambia niliweza kupata 700K, nilipata kupata kapesa mzuri. Nikatenga 700K, nikaenda nikanunua shamba ya 700K kwa hizi kampuni tu. From the comment section. Akaniambia after kufanya research, after ameshanunua juu sasa ya muhaya ako na pesa, after doing the research na due diligence later, hiyo shamba haijaifika 350.
You live for 1,000 years. Kama huyo wako mwenye aliuzia 1 million ya 200, ai, 200 years. Atangoja 200 years ifike hiyo bei.
Si hata kulia hiyo shamba.
Ameoshwa it's so hapo.
So basically nakwambia hivi, chunga. It's good to go back, and if you can't make that trip back, achana hiyo shamba.
It's not worth it.
It's not worth your time.
Yeah, true. I agree.
Eh?
If you can't, acha tu.
Yeah. Because what will happen later, is going to happen in Kenya is so much money will be lost ama itakuwa imelala kwa vichaka, na hizi vichaka ni vichaka hazitumiki, and so much money, banks watakuwa na own so much land that they can't sell to anyone. Do you know one of the best collaterals ni banks? So what will happen ni banks will they take title deeds. Now what ukipelekea bank title deed haikataangi, but what will happen when they pile up na ni vichaka? You get my point?
It's a national disaster.
Eh? So what is happening, people don't, the reason why I'm naongeanga painfully juu ya hii, naona it is not even 5 years, it's not even 10, we don't know when, but one time juu ni parcels of land that are not being zitapata value, yes, but si ile value tunapewa.
Hata hazina value.
At the end of the day, banks will be, you buy an asset to you leverage your asset. Now most people, that's what they do. So what will happen ni banks will be having chunks of land that they can't dispose. And if they can't dispose these pieces of land, what will happen? Unless we get cash, cash injections from other places, unless those banks wapate miujiza ingine, those will be dead assets now.
Yeah. System inaweza collapse.
And the system, not us, the main system ikicollapse, tuko na shida.
Yeah. Now, let me ask before uendelee. Eh? Haya, huu mtu amenunua land 1M. The actual value is 250. So when the bank wants a loan, watachukua hiyo value wewe umetengenezewa ama watachukua value ya actual?
No. Wanachukuanga the real value because they send a value.
So wewe umenunua land 1M, unadhani utachukua loan na hiyo land hapo ndo unajua.
And let me tell you a trick the banks use.
Yeah.
Eh? When they come to you, wafanye evaluation ya shamba yako, wapate iko worth 500K. They won't give you 500K.
Yeah, true. That one I know.
They give you half or three quarter of the value of the land.
Yeah. Yeah. Now imagine umenunua 1M na actual value ya shamba yako ni 250. So umeona hii 1M inaweza nipea kitu punch ama 6 so. Umeenda kwa bank umewasubmitia.
Wanakuambia hii iko worth 150, iko worth 250.
Haya.
Not tutakupatia 150 baba.
Oh.
Hey, wazee we. Actually we kama uko na shamba na hutaki hebu enda ujaribu kuchukua loan. Maybe the bank will help you.
Huh?
But it's unethical. It is so unfair and morally wrong for you to sell land. Wewe unajua, si mwenye aliuza anajua worth yake ni 250. Why would you sell it 1 million just because someone hajui?
What happens ni people ni greed and salesmen. Salesmen are good. Me today I saw your interview in Inooro. Sitaki kutaja majina, hata sitaki juu ya any issues, sitaki mambo ya issues. The guy mwenye alikuwa anapiga issue ya hiyo kampuni, every time anaongea lazima angetaja kampuni yake. Rads Limited, Rads Limited. Sisi kwa Rads Limited tunafanyanga hivi, Rads Limited. We offer title deeds zetu zinakuja free of charge. Rads Limited, Rads Limited. Every two sentence, Rads Limited, us at Rads Limited, me as the CEO of the Rads. Ukiangalia huyo mjamaa venye amedunga watch, sijui kama ni origi but ina shine hivi, gold shining.
Ni psychology ya watu wanacheza nayo.
Koti amedunga bana, koti iko na tule tu shine particles, eh? Nywele amechapa mpaka haircut na kubamba, chali haircut, unaangalia huyu mtu na huyu amejipanga, eh? Ana sasa ako prime time morning hours Inooro TV. So I was just Yeah, so I was just taking my breakfast.
Before you go and plan for your money.
Mathe hupenda kuona hiyo kipindi sana ya kumuramura gazeti. Eh? So me watching that, just a minute. Eh? Me just watching that. Eh? So me watching that alone, I was like, huyu ndo amejua biashara. He is the best salesman nimeona. Kudunga. Just seeing the ile unasikianga ile mdomo tamu anaongea mpaka unaona huyu sasa mambo ya investment huyu anajua. I can't refuse on him. Huyu siwezi, si amejipanga, you can see how rich he is. You check venye amedunga, he must be doing something. Remember what he is doing, you are the product. So he is making money on you. You are the product. Yeye amepata hii shamba 250K, eka 10 alipata on a discount. Amekuja amekuuzia hizi eka 10, yeye alipata juu alinunua 10 pamoja, amezikatakata na ma 50 by 100, alizipata on the biggest discount ever. So alizipata kama tuso. Hata akikuuzia na punch, he is making triple ama two times what he sold you, what he bought for it. Hata ageke cost zipi za division za nini, the amount of money that guy will make is millions and millions and millions. I have someone who was telling me that kuna beshte yake waliuza mashamba, akajipata ako na 200 million cash kwa bank za deposits watu wamewekelea za mashamba. So turudi kwa another reason why you go back to the village, eh?
Yeah.
No, tumecover, you get the real valuation of the land, yeah? And you also History of the land.
The history.
Now there are other places you get an exaggerated value of the land. So it's always good to ask few sources. Don't settle for one. Do not settle for one source.
Kama that in that case, huyu hakufanya kile unasema sahi. Angeenda huko aongee na huyo mama uliongea na yeye na mwingine na mwingine, angepata the actual value of the land. Nimemcost.
The good thing is land will always raise value, but at what cost?
100 years.
At what cost?
Hey, ni vizuri ku. By the way, nafikiria because hii channel imekuwa ikitusaidia sana, eh. Umemention vile kuna comment umesoma. I think you should take a day, Enda through comments zile unaona it's good worth sharing how people are benefiting from this channel.
Ah, an episode of responding to comments. Ah, yeah, we can do that. Yeah, that makes sense. Yeah, that makes sense. So, guys, eh? That was fun, eh?
Yeah.
Yeah, thank you. Thank you, Jackfu. Always a blessing, always a blessing to us. Thank you.
Cheers.